Kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Death is coming for our family.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaenda kuvunja vunja movie ya sita na ya mwisho katika mfululizo wa movie za Final Destination. Na naweza kusema sasa hii movie ilikuwa ni bonge moja la movie katika movie zote sita ambazo tumeziona hadi sasa katika ulimwengu wa movie za Final Destination. Na vile vile hii movie ilijaribu kufanya connection ya movie zote tano ambazo tumeziona hadi sasa. Umeona mpaka hapo? Na vile vile hii movie ilitupa chanzo hasa kitu gani hasa ambacho kilitokea miaka mingi sana iliyopita ambacho kilisababisha matukio ambayo tumeyaona kwanza katika movie ya kwanza hadi movie ya tano. Na vile vile pia kitu kimoja muhimu sana kilitupa background ya mchezo wetu anaitwa JB, kwa nini hasa alikuwa anajua vitu vizuri zaidi au vitu vingi kuhusu kifo. Umeona mpaka hapo? Na je, hii movie yetu ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na movie yetu itupeleka moja kwa moja mnamo mwaka 1969 pande fulani za New York nchini Marekani, na tunakutana na mdada mmoja hivi mrembo anaitwa Iris, na ni kipindi ambacho alikuwa na boyfriend wake anaitwa Paul. Na Paul kama Paul sasa alikuwa ameamua kumchukua demu wake huyu Iris na kumpeleka katika mgahawa mmoja hivi wa kifahari unaitwa Skyview. Umeona mpaka hapo? Na katika mgahawa huu tunaona watu mbalimbali wakiwemo watu fulani matajiri. Umeona mpaka hapo? Ila kwa mbali sasa tunaona dogo mmoja hivi mtukutu alikuwa akichukua coin au sarafu kutoka ndani ya chemchemu. Na kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri sasa movie fulani za kutisha au movie mbalimbali za kutisha au mythology za watu kutoka Asia au barani Ulaya, kuna imani moja kwamba ukichukua coin na kuitumbukiza ndani ya maji au ndani ya mto au ndani ya chemchemu na kuomba vitu fulani, inaweza ikawa ishara ya vitu vizuri kutokea. Unaweza kuomba baraka au kupata bahati fulani. Ila sasa ikitokea mtu akaichukua ikoni kutoka ndani ya maji au ndani ya mto au ndani ya chemchemu, basi siku zote inakuwa ni ishara ya mkosi. Kwa in short, udogo sasa kitendo cha kuchukua hizi coins hizi, umeona, kutoka ndani ya chemchemu ambazo watu wamezirushia mule ndani kwa ajili ya kupata bahati, ilikuwa ni ishara ya mkosi. Kwa in short, udogo sasa huyo yani ndo kaita madhara yote katika ulimwengu wa movie za Final Destination baada ya kuchukua hizi coins aka sarafu. Na vile vile pia hicho ni kwamba yani mjengo wa Skyview au mgahawa wa Skyview ulikuwa na matatizo yake. Umeona mpaka hapo? Kwa sababu tuliona pa mfanyakazi ndani ya Skyview alisema kitu kimoja kwamba mgahawa ulijengwa kwa kutumia steel pamoja na vioo. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia mjengo ulikamilika sasa miezi 5 kabla ya deadline. Kwa hiyo inaonyesha kitu kimoja kwamba mjengo yani baada ya kujengwa ulikuwa na nyufa zake. Na Iris baada ya kuingia ndani ya mjengo taratibu akaanza kupata maono. Umeona mpaka hapo? Na ni maono ambayo yanafanana sana yale maono ambayo tumeyaona kuanzia movie ya kwanza, movie ya pili, movie ya tatu, movie ya nne hadi movie ya tano. Na katika maono sasa yani alishuhudia watu wote katika mjengo wakifariki dunia, na mtu wa mwisho kabisa kufa katika mjengo kwa mwingine alikuwa ni dogo huyu anaitwa JB, ambaye tumemuona vizuri kabisa katika mfululizo wa movie zetu hizi za Final Destination. Na kama tunavyofahamu mchezo wetu JB anafanya kazi kama Corona aka mchunguzi maiti katika ulimwengu wa Final Destination. Na Iris baada ya kushtuka katika maono, issue ya kwanza kabisa aliyofanya ni kumzuia dogo mtukutu huyu asirushe isarafu. Kumbuka hadi sasa tunafahamu kitu kimoja kuwa isarafu ndio ilikuwa chanzo cha kufeli kote kwa mfumo wa kimekaniki katika huu mjengo. Na issue ya pili aliyofanya sasa ni kwenda kuwataarifu watu ambao walikuwa wanacheza katika hii floor ya glasi kuwa muda sio mrefu hii floor ya glasi itavunjika na watu wote watafariki dunia. Na kwa bahati nzuri sasa alifanikiwa kuwaokoa watu wote katika huu mjengo wa Skyview. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya sasa ni kwamba hawa watu wote katika huu mjengo walitakiwa kufa. Kwa in short, Iris kama Iris alikuwa ameinterfere, umeona, mpango mzima wa kifo kubwa wa watu. Ndio sababu kubwa sasa katika movie zetu kuanzia movie ya kwanza hadi movie ya tano, kifo kilianza kufanya correction kuwa watu wote ambao walifanikiwa kusurvive. Na vile vile sio watu wote ambao walifanikiwa kusurvive, na vile vile pia yani vizazi vyao. Ndio sababu sasa katika movie yetu hii ikaitwa Final Destination Bloodline. Yani kifo kama kifo sasa kimeweza kuwasaka watu wote yani walio survive hadi vizazi vyao, yani kuanzia wao hadi vitukuu huko. Na kweli kabisa ni Iris alifanikiwa kusurvive na vile vile akafanikiwa kuolewa na bwana wake huyu anaitwa Paul, na vile vile pia walifanikiwa kupata watoto wawili. Mtoto wa kwanza kabisa alikuwa ni Howard na mtoto wa pili alikuwa mtoto wa kike anaitwa Darlene. Umeona mpaka hapo? Ila Iris aligundua kitu kimoja kwamba watu wote wale ambao walifanikiwa kusurvive kutoka katika ule mgahawa wa Skyview, umeona, taratibu wakaanza kufa, umeona. Na bahati mbaya zaidi sasa vizazi vyao pia vikaanza kufa, umeona mpaka hapo. Na hichi kitu kikaanza kumshtua taratibu, akaanza kufanya utafiti. Nakumbuka sasa katika ule mgahawa mtu wa mwisho kufa alikuwa ni dogo huyu anaitwa JB. Ila kabla JB kufa sasa mtu mwingine aliyefuata juu yake kufa alikuwa ni Iris, umeona mpaka hapo. Na kutokana na hilo Iris akaamua kumtafuta JB waanze kufanya utafiti sasa kuhusu kifo na kwa nini kifo kinaanza kuwasaka wale watu wote ambao walifanikiwa kusurvive katika ule mgahawa unaoitwa Skyview. Kwa in short ni kwamba sasa yani matukio yote ambayo tumeyaona kuanzia movie ya kwanza hadi movie ya tano ni vitu ambavyo sasa Iris pamoja na JB walikuwa wanaviona kabla havijatokea, na vile vile pia walikuwa wakifanyia utafiti. Ila kwa bahati mbaya zaidi sasa baada ya Paul kufariki, mme wa Iris, Iris alizidi kuchanganyikiwa, umeona mpaka hapo. Na hii kitu ilisababisha serikali ya Marekani iwachukue Darlene pamoja na Howard ili kumtenganisha na mama yake, wakiamini kitu kimoja kwamba Iris alikuwa ni mtu ambaye kachanganyikiwa, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia yani baada ya Darlene pamoja na Howard kufanikiwa kuolewa na kuoa, Howard pamoja na Darlene walikuwa hawataki kabisa watoto wao umeona wawe na uhusiano na mama yao, wakiamini kitu kimoja kwamba yani mama yao yani alikuwa sio mtu mzuri, na vile vile pia wakaamua kuhama kutoka eneo ambalo wanaishi wakaenda kuishi katika eneo jingine, umeona mpaka hapo. Na kwa upande mwingine pia JB akamsaidia Iris kutengeneza jengo fulani hivi mapolini huko ili aweze kuishi mwenyewe. Na vile vile pia Iris aliamini kitu kimoja kwamba akiishi mbali kabisa na mji kuna uwezekano mkubwa akafanikiwa kukidhibiti kifo, umeona mpaka hapo. Na ni staili ambayo tumeona vizuri kabisa ni baada ya kumuona Claire huyu katika movie ya pili ya Final Destination, baada ya kuamua kwenda kuishi sasa katika hospitali ya wagonjwa wa akili, akiamini kitu kimoja kwamba akiishi katika mjengo peke yake au katika chumba peke yake kifo hakiwezi kumgusa, na ni principle ambayo Iris pia aliamua kuitumia katika movie yetu ya Final Destination Bloodline. Na kwa upande mwingine pia mtoto wa kike wa Iris anaitwa Darlene alifanikiwa naye pia kupata mtoto wa kike anaitwa Stefan. Ila kwa bahati mbaya sasa baada ya Stefan kufika miaka 10, umeona Darlene aliamua kukimbia familia yake, na sababu kubwa kabisa ya kukimbia familia yake pamoja na mwana wa kike anaitwa Stefan ilikuwa ni kwamba alikuwa akiogopa yani kwamba yeye kama yeye sasa atamfanyia mwanae Stefan kama mama yake anaitwa Iris alipomfanyia yeye. Yani in short ni kwamba sasa kitendo cha mzazi wako kukuambia bwana, oh kifo kinakuja, kifo kinakuja, ni kitu ambacho yani kinamfanya mtoto awe na hofu ya mara kwa mara. Kwa hiyo in short alikuwa hataki kabisa yani kumpa hiyo hofu mwanae anaitwa Stefan. Ila kwa bahati mbaya Stefan alikuwa hajui hiki kitu, na hii kitu ilisababisha kitu kimoja kwamba Stefan katika movie yetu amchukie sana mama yake huyu anaitwa Darlene. Umeona mpaka hapo. Ila miaka michache baadaye, wakati Stefan akiwa chuo kikuu, taratibu akaanza kupata ile ndoto ile, umeona, ya matukio ambayo Iris yalimkuta miaka mingi iliyopita mnamo mwaka 1969, na ni maono fulani ambayo Iris aliyapata yani, umeona, wakati akiwa katika huo mjengo kabla ya kuokoa watu wote huo mwaka 1969. Na kutokana na hilo sasa yani Stefan akaamua kuacha chuo kwa muda mfupi kurudi nyumbani kwa ajili ya kutafuta majibu. Na baada ya kurudi nyumbani anafanikiwa kupata address ya bibi Iris, na kwa bahati nzuri anafanikiwa kufika sehemu ambayo Iris alikuwa akiishi. Na Iris sasa akaanza kumpa majibu yote yani ya maswali yote ambayo alikuwa akimsumbua Stefani. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba sasa Stefani alikuwa ni kama Tomaso, yani alikuwa muamini kabisa bibi Iris, na akahisi kwamba yani wazazi wake kitu ambacho walimuonya kuhusu bibi Iris kilikuwa ni cha kweli. Yani in short alimuona bibi Iris kama mtu fulani aliyechanganyikiwa. Umeona mpaka hapo. Ila bibi Iris akaamua kujisacrifice mwili wake, umeona, ili kumwaminisha Stefani kwamba kifo kinaisaka familia yao. Na kwa bahati mbaya sasa Iris anafariki dunia. Na kama tulivyoona katika hisini ni kwamba Iris alikuwa anajua kabisa yani mitego yote ya kifo. Kwa in short sasa yani Iris aliamua tu kufa yani kwa ajili ya kumwaminisha Stefani. Na kwa upande mwingine sasa baada ya Stefani kurudi nyumbani, familia yake yote ilikuwa bado haimuamini yani. Na baadaye kabisa tukamwona Darlene mama yake Stefani anaamua kurudi katika mazishi ya mama yake mzazi anaitwa Iris. Umeona mpaka hapo. Na baadaye tunaona Stefani sasa anaanza kupata zile picha, umeona, au ishara kama kuna mtu fulani anafuata katika familia yao. Na kwa bahati mbaya kwa mwingine sasa alikuwa ni mjomba wake huyu anaitwa Howard. Kwa in short sasa baada ya kifo kumuua Paul, mtu aliyefuata alikuwa ni Iris, na mtu anayefuata sasa mwingine atakuwa ni Howard. Na baada ya kumuua Howard sasa itaingia moja kwa moja katika familia hii ya Howard. Yani kuanzia mwanae anaitwa Eric, kupitia mwanae mwingine anaitwa Julia, pamoja na mwanae mwingine huyu anaitwa Bob.
Na sini inayofuata tulimwona Eric akiwa katika center fulani vya matatu, na ni sehemu ambayo sasa Eric alikuwa akifanya kazi. Umeona mpaka hapo? Na hii sehemu sasa tunaona hapa anapata ajali fulani, ile kwa bahati nzuri sasa anafanikiwa kusurvive. Umeona mpaka hapo? Na baadaye tugundua kitu kimoja kwamba hii scene ambayo tuliona hapa ni scene ambayo haina uhusiano na kifo, kwa sababu in short ni kwamba za kifo kama kifo, yani kilikuwa hakitaki kumuua Eric, kwa sababu Eric kama Eric sasa hakuwepo katika Bloodline, umeona, ambayo alikuwa kutoka Iris. Yani short ni kwamba sasa yani Eric kama Eric yani alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa katika familia ya Howard. Kwa in short sasa Eric hakuwa mtoto wa Howard. Kwa hiyo hii inamaanisha kitu kimoja kwamba mtu anayefuata sasa katika bloodline ya Howard ya kwa mwingine alikuwa ni mtoto wa kike huyu anaitwa Julia. Ila kwa bahati mbaya sasa Stephanie alikuwa hana hizo taarifa, umeona mpaka hapa. Ni short alikuwa na ishara zile kama kuna mtu atapigwa, umeona, na mpira fulani, na baada hapo ataingia katika gari la takataka, ila alikuwa hajui kama atakuwa ni Julia kwa sababu focus yake yote ilikuwa ni kwa Eric, umeona, ambaye alikuwa anahisi Eric ndiye mtoto wa kwanza wa Howard. Ila kwa bahati mbaya sasa yani kifo kinamwacha Eric na kwenda moja kwa moja kwa Julia na kumfanikiwa kumuua Julia. Umeona mpaka hapo? Na baadaye ndio tunagundua kitu kimoja kwamba okay, kumbe Eric hakuwa mtoto wa Howard, na ni siri ambayo sasa mama yake Howard huyu, mama yake Eric huyu anaitwa Brenda, alikuwa ameificha katika maisha yake. Umeona mpaka hapo? Na hichi kitu kilisababisha ugomvi mkubwa sana kati ya Brenda, umeona, ambaye ni mama yake Eric pamoja na Eric. Umeona mpaka hapo? Kwa hapa inamaanisha kitu kimoja sasa, baada ya Julia kufanikiwa kuuawa sasa na kifo, mtu anayefuata kwa mwingine alikuwa ni Bob, mtoto wa mwisho huyu wa Howard. Umeona mpaka hapo? Na je, Stephanie atasolve vipi hichi kifo? Na Stephanie aligundua kitu kimoja katika kitabu cha Iris, kuna mtu mmoja anaitwa JB, na JB kama JB ni nani? Na anafahamu kitu kimoja kwamba JB ni mchizi ambaye anafanya kazi katika hospitali, ila kwa sisi ambao tumeangalia movie tunafahamu kitu kimoja kwamba JB ndio huyu mchizi wetu huyu, umeona, ambaye alikuwa anafahamu vizuri kabisa kuhusu kifo. Na kwa bahati nzuri wanafanikiwa kwenda katika hospitali na kukutana na JB. Na JB kama JB sasa anawapa story nzima kabisa ni kuhusu uhusiano wake yeye pamoja na Iris, na jinsi gani Iris alivyofanikiwa sasa kuokoa maisha ya JB. Na kuanzia hapo sasa wakaanza kutengeneza uhusiano, muone kujua vizuri nini maana ya kifo na jinsi gani sasa ya kukiescape hiki kifo. Umeona mpaka hapo? Ila JB akamwambia kitu kimoja kwamba ni kila mtu atakufa. Umeona mpaka hapo? Yaani baada ya nyinyi kufa sasa mtu anayefuata atakuwa mimi, kwa sababu katika ile sky view ile, umeona, mtu wa mwisho kufariki alikuwa ni yeye JB. Umeona mpaka hapo? Ila akasema kitu kimoja kwamba katika watu wote ambao walifanya analysis, mtu pekee ambaye alifanikiwa sasa ni kukiescape kifo akuwa mwingine alikuwa ni demu yule ambaye tulimuona katika movie ya pili ya Final Destination. Na hakuwa mwingine, alikuwa ni mdada mmoja hivi anaitwa Kimberly. Umeona mpaka hapo? Kwa akaambia kitu kimoja kwamba mtu anayefuata ambaye ni Bob sasa, umeona, ilikuwa lazima afe na baadaye afufuke. Ila kukufa na kufufuka ni kufa kisayansi, yani au kibiolojia tunasema, yani ile moyo wako unakuwa una stop kwa sekunde kadhaa, na baada ya hapo sasa mtu wa karibu yako anakuwa kama anaufufua moyo wako. Na hii kitu tuliona vizuri kabisa katika movie ya pili ya Final Destination. Umeona mpaka hapo? Na njia ya pili sasa yani ya kupambana na kifo ni kwamba sasa mtu anayefuata akimuua mtu mwingine basi atakuwa na uwezo wa kusurvive, kwa sababu sasa atachukua maisha ya yule mtu aliyefariki dunia. Kwa short ni kwamba sasa kama Bob akifanikiwa labda kumuua mtoto mchanga, na mtoto mchanga labda katika maisha yake labda alitakiwa kuishi kwa muda wa miaka 70, basi bila shaka Bob kama Bob atachukua miaka 70 ya huyu mtoto. Umeona mpaka hapo? Na hii siri ni siri ambayo sasa ilikuwa ni ya kusikitisha, kwa sababu sisi kama sisi ambao tunamfahamu vizuri mchizi wetu JB ambaye kiuhalisia jina lake ni Tony Todd, ilikuwa ni movie yake ya mwisho, na vile vile pia mchizi alikuwa anafariki kwa kansa yani. Umeona mpaka hapo? Na kwa washikaji ambao wanamfahamu vizuri Tony Todd, tumeona vizuri kabisa katika movie fulani za kutisha, yani especially movie moja ya kibabe inaitwa Candyman. Na kama hujawahi kucheck ile movie ya Candyman, ni bonge moja la movie, especially kama unapenda movie za kutisha, na vile vile kama wewe ni mpenzi wa mambo ya Pan-Africanism, na vile vile pia kama ni mpenzi wa historia ya watu weusi nchini Marekani. Na hapa Eric alipata akili moja kwamba ili kumuua Bob, umeona, na kumfufua ilikuwa lazima atafute chakula ambacho ndani yake kuna karanga, kwa sababu kitu kimoja ambacho tumekifahamu katika movie yetu ni kwamba sasa Bob kama Bob ana allergy ya karanga, umeona mpaka hapo. Na kweli alifanikiwa kupata chakula ambacho ndani yake kulikuwa kuna karanga, ila kwa bahati mbaya ni kwamba sasa ni alimchukua Bob na kumgeza moja kwa moja katika chumba hichi cha MRI. Umeona mpaka hapo. Na kwa washikaji ambao wanafahamu vizuri MRI ndani yake kuna sumaku, na sumaku mara nyingi sana inakuwa na nguvu kubwa, umeona mpaka hapo. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa yani ikatokea ajali, umeona, na hii MRI, umeona, ikapanda juu zaidi, ikasababisha msukumo mkubwa kabisa wa usumaku, na msukumo mkubwa kabisa wa usumaku ulifanikiwa kumuua Eric, na baadaye kabisa wakafanikiwa sasa kumuua mchizi wetu huyu anaitwa Bob, kwa sababu kama tunavyofahamu sasa ni usumaku kama usumaku mara nyingi unakuwa unavuta vyuma mbalimbali, na hivi vyuma ni ambavyo vilikuwepo katika mwili wa Eric na vile vile pia chuma ambacho kilikuwepo muona katika store yetu hii vilimuua Eric pamoja na mchizi wetu huyu anaitwa Bob. Umeona mpaka hapo? Kwa hadi sasa wamebaki watu watatu, kabaki Darlene, kabaki Stefan pamoja na mdogo wake huyu anaitwa Charlie. Na hapa pia ulipata akili moja kwamba yani kama Bibi Iris alifanikiwa kusurvive katika mjengo wake, basi ndio muda mwafaka kabisa wao kama hao watatu kukimbilia moja kwa moja katika huu mjengo. Na kweli kabisa walifanikiwa kufika katika huu mjengo, umeona. Ile kama unavyofahamu kitu kimoja kifo kama kifo kina design yake yani, umeona mpaka hapo. Na hapa sasa kutokea ajali mbalimbali, na mtu wa kwanza kabisa kufa kwa mwingine alikuwa ni Darlene, kwa sababu hadi sasa yani familia nzima sasa ile ya Howard yote yani ilikuwa imepotea. Kwa kuanzia sasa ni kwamba kifo kama kifo kinaingia moja kwa moja katika familia ya Darlene. Yani mtu anayefuata atakuwa Darlene, baada hapo sasa atakuja demu wetu anaitwa Stefan, na baada hapo sasa mtu wa mwisho atakuwa ni Charlie. Ila katika hii scene sasa tunaona kwa bahati mbaya sasa yani Darlene anafariki dunia baada ya kuokoa maisha ya mwanaye huyu anaitwa Charlie. Umeona mpaka hapo? Na baadaye kabisa tunaona hapa Charlie kama Charlie anafanikiwa sasa kumuokoa dada yake Stephanie, umeona, baada ya trailer hii kuingia ndani ya maji. Umeona mpaka hapo? Na hii scene inafanana sana kabisa na ile scene ambayo tumeiona sasa ni pale Thomas alipofanikiwa kumuokoa Kimberly katika ile movie ya Final Destination 2. Umeona mpaka hapo? Na hapa Charlie akaamini kitu kimoja, yani kama alifanikiwa sasa yani kumfufua dada yake anaitwa Stephanie, basi bila shaka sasa watakuwa wamekimiliki au wamekidhibiti kifo. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya baadaye kabisa sasa yani baada ya kuamini kila kitu kipo sawa, ni kwamba sasa baada ya kukutana na dokta, dokta akamwambia bwana hapana, yani dada yako alikuwa hajafa kibiolojia, ni shoti alikuwa amepoteza fahamu. Umeona mpaka hapo? Na hapa sasa taratibu sasa Stefan akaanza kupata zile vibe da kuna uwezekano mkubwa kabisa kifo kama kifo kinakuja kwa ajili ya kumuua Stefan na vile vile pia kumuua Charlie. Na kama tulivyoona katika movie yetu ni kwamba yani kila kitu kinaanzia katika ile coin ile, unaona mpaka hapo. Na bila shaka zile coin ambazo tunaziona hapa ni zile coin ambazo maybe yule dogo wetu yule katika scene ile ya mwaka 1969 ni coin ambayo dogo alichukua kutoka katika chemchem. Nakumbuka hizo coin ziko nyingi yani, na kwa bahati mbaya sasa hii coin iliingia katika reli, na baada ya kuingia katika reli ikasababisha ajali ya treni, na hii treni ilikuwa na magogo, na ya magogo yalimuua Stephanie kwa mara ya kwanza, na baada hapo tena mtu anayefuata alikuwa ni Charlie, na familia nzima ikapotea. Na kama tulivyosema sasa ni kifo hakina huruma yani. Rest in peace Stephanie pamoja na Charlie. Na hadi sasa yani tumeona kifo kama kifo yani kimeua watu wote bona, pamoja na vizazi vyao, watu wote ambao walifanikiwa kusurvive katika ule mgao wa Skyview. Na mtu ambaye alifanikiwa kusurvive peke yake yani hadi sasa ni Kimberly ambaye tumemuona katika movie ya pili ya Final Destination. Na vile vile pia katika movie yetu mtu aliyebaki atakuwa ni JB, kwa sababu JB kama JB ndo mtu wa mwisho kufa katika ule mgao ule wa Skyview. Na hatujui sasa katika movie yetu JB atakufa kwa staili gani, umeona mpaka hapo. Na kwa ujumla naweza kusema hii movie ilikuwa ni bora zaidi kuliko movie zote sita ambazo tumeziona hadi sasa katika ulimwengu wa movie za Final Destination. Na kwa ujumla hii movie nilienjoy kinoma wakati nipo theater. Na kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned. Kifo hakina huruma.
Kifo, kifo, kifo hakina huruma.